Ntalarie kora tu. Sadi TV imefanya kazi.
Mungu aelelewe. Nashukuru mango vitu vya ndumi ela. Na Mungu awatende chewe mwake mumona bwasa bwana mumona nemo. Mungu awatende chewe.
Inalalo
Ambariki manga.
Mungu ambariki tu na kazi yena anayoifanya. Mungu ambariki, azidi kumbariki sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yes bana, unaambiwa wema ni akiba. Yes, mimi wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Unaweza kunipata kwa mawasiliano, anza alama kujumuisha 255 7632 96995, unanipata hapo, naitwa Mbavu Moya. Nitoe shukrani za dhati kwa Mr. Winner TV. Kama unavyoona bana, msaada huu wote ili ukamilike, inaomba ni pesa ndio inatumika cause money ndio inatumika. Tungeomba kwa ndugu zetu ambao wako huko wengi sana ambao wangehitaji pia kumsupport dada yetu, wazidi kuonesha mkono na wazidi kunyosha mkono wa support bana. Kama unavyoona hapa ni full vibe, full raha. Cecile huyo hapo anashuhudia mizigo tu ikizidi kuwasili nyumbani hapa. Yes, hapa ndo mahome. Hapa ndo mahome kwa ona nani? Kwa ona Cecile. Esa nikukaribishe tu kwenye Nifuate na Matukio. Ndo timu imekamilika hii. Mzigo umewasilishwa kwao na nani? Kwao na Cecile. Cecile yuko hapa. Yes, nimjulie kwanza inakuwaje?
Ndori, ndori, ndori.
Uko sawa?
Oh, angalani tena Sadi TV.
Salama mama. Naona siku hizi unaanza kuzadika uchungu.
Aya.
Mambo sio mabaya. Kumbe biashara hadi unaweza. Unaweza biashara. Ukipata mtaji utaendeleza vizuri kabisa. Bibi yuko wapi?
Sadi TV dumu yetu.
Bibi yuko wapi?
Sijui mimi iko wapi, sijui inachanganyikiwa hivi.
Okay, nimeona umeona mzigo wako lakini.
Naona.
Godoro na kitanda cha mbao.
Ya.
Kuna diaba na mabeseni.
Aya.
Unafurahi kiasi gani?
Nafurahi sana Sadi TV inanifanyia kazi.
Tunafanya kazi kubwa eh?
Mungu
Wasalimie mashabiki wa Sadi TV.
na wasalimu.
Yes bana, hii hapa ni Nifuate na Matukio, kipindi ambacho kinapatikana hapa hapa Sadi TV. Kama ndo round ya kwanza, subscribe, share, like na kucomment, utakuwa umetisha sana vya kutosha sana. I say, mizigo ndo inafunguliwa funguliwa hapa, ndo wanafungua fungua kukamilisha zoezi zima la kuwasilisha mizigo hii ambayo imetoka wapi? Sadi TV. Na msaada ambao tumekuja kuwakilisha siku ya leo umesapotiwa na Brother David Faizi. Kama unavyoona godoro kubwa kama nyumba, mimi nalala lakini sijaenea. Sasa ukiona kitanda, kuna kitanda cha mbao hapa, kuna vyombo kama vyote vya kutosha hapa ambavyo vimesapotiwa na nani? Kaka David Faizi. Sasa nitoe shukrani za dhati kwake kwa kitu ambacho nakwenda kukifanya. Na niseme tu zidi kutembea na wajanja wa Sadi TV, na mimi wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Niko na timu nzima ya Sadi TV hapa. Niko na Mrumi wa Kaskazini ambaye ni Director M, pia yupo Mr. nanili Director Clever, pia yupo Director Maston, niko na Mr. Skiza Bonga ambaye ni Chocho Brown aka wa Kishua. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita nani? Msela Kipensi au Mr. Kaptula hapa, maana ndo mapigo ambayo nakubali siku hizi. Sasa huu msaada bana umewezeshwa na Kaka Faizi, na labda inawezekana ukahitaji na wewe kumsupport ndugu yetu au dada yetu Cecile ambaye anaishi na bibi yake ambaye aishakuwa na nini kikongwe sana, umri tayari umeenda, afu ana msaidizi. Unaweza ukasupport pia kama hivi tu kwa kitu kama alichokifanya nani Kaka Saidi. Kitanda cha mbao hiki hatukipata bila pesa, vyote vinaomba pesa hivi. Na pia shukrani za dhati zimwendee nani? Wina TV mwanetu ambaye anapatikana pale TikTok, mwanangu wa faida sana Wina TV. Naye anafanya vitu vya kutosha, afu vitu vikubwa sana. Na nitoe shukrani kwa wadada zetu ambao wako huko ambao wanafanya mengi sana pia. Dada yetu ambaye aliwahi kutuma msaada wa kumsupport mtoto kule ambaye yupo Sweden, dada Esther, pia God ya kubless. Ila siku ya leo baraka za leo zinamhusu nani? Kaka Faizi ambaye amemsupport dada vya kutosha sana. Na ningeomba bibi aje kwanza. Bibi njoo pime mzigo kama ni wa uhakika. Pima mzigo kama ni wa uhakika. Hii godoro kubwa kama nyumba. Kubwa kama nyumba, yes. Naamini itamtosha. Kwanza kwa urefu, mimi nilivyokuwa kafupi. Tuko sawa sawa.
Inu walea tu.
Oh. Ona mchiko amona yovi.
Ole wangena.
Ole sawa.
Ole sawa.
Bino bichubwa wa mona bio fa.
Ile nashukuru. Nashukuru ni mbona bichibu.
To mana to lushe chino diaba lombakalwa ono Cecile akyo ndi ini na make mangana akyo sukola sukola make.
Na wiki
Toshimwana tolushe diaba chibele.
Zambi wewe.
Diaba chibele lombakalwa ona mango yo mbula tawe bumbate o wa mango kya ela mtino diaba.
Ina mana makala no mango tamani makimifura amango amango fura.
Mumwiki chama kimake mmo ashanjifula fula TV ba. Sasa watuma chino falanga chikola bino vito ake wachiwa Faizi.
Kwa hizi.
Ake wachiwa Davi au David Faizi ali Marekani o. Iwatuma chino falanga chi eta bino byose. Sawa? Osango mbula imu eto oke bwana eta bino.
Mungu aelelewe. Nashukuru mango vitu vya ndumi ela. Na Mungu awateleche umoke mumona no bwase bwana mumona naemo. Mungu awatelechewe.
Mm.
Ambariki manga.
Okay. Shieta nike waungwa mbocho moto changelela ipitia no eto channel ya Sadi TV na tenda mebembe no bakani le mbondo na ani atende chi asili bibi tale mzoefu tende Swahili katuma na amwe tena na mebembe na ake atende chi omboka. Kaka David Faizi o atenda nibo akanyamanga umwatilicho watumi ela bo muchunge na wakenki olo Cecile ano akanyamanga na atenda nibo mwene ombe atende ele bingi osaka chino falanga. Mwiki atende chi ebembe ala atende chi alunda manga atabibo na jitahidi. Kibembe sio mzuri sana ila kwenye Kiswahili hapa kama vile Mtanzania hapa.
Nasema zangu kibembe.
Dada Cecile.
Sorry, acha sorry.
Sawa sawa. Dada Cecile. Ningeomba umwambie kitu kimoja kaka David Faizi ambaye amefanya hivi vitu vikubwa vipatikane siku ya leo.
Mungu ambariki tu na kazi yena anayoifanya. Mungu ambariki, azidi kumbariki sana.
Yeah.
Bali Mungu ndo atanipa, wanadamu hawawezi kunipa.
Okay.
Na Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Amen.
Okay. Lakini hiki kitanda umeonaje? Kinatosha hiki?
Ntalarie tu.
Eh?
Sadi TV imefanya kazi.
Okay. Yaani utazidi kuenjoy kabisa.
Na enjoy hadi saa 10.
Yaani unaamka hadi saa 10. Naona hiki kitanda hiki kitakufanya wewe mvivu sana kuamka.
Hapana, chikwagi mbivu.
Sasa nimesikia siku hizi eti umeacha kuimba kwaya, tatizo ni nini?
Kinga itembei tena.
Baiskeli itembee. Oh, pole sana. Usijali, unajua nini? Ningesema tu uzidi kumuomba Mungu, naamini kila kitu kitakuja.
Aya.
Sawa eh? Ukizidi kumuomba.
Maombi nasikilika.
Okay, ukizidi kumuomba Mungu atazidi kutenda kila siku na kila leo. Labda kuna changamoto nyingine ambayo umeona hapa siku ya leo.
Hapa kuna kocha majando.
Ndoo zile ndogo ndogo zile ndoo zinakosa au sio? Na baiskeli ya kukupeleka kwa yani. Okay. Kwa toka baiskeli
Makaa na makaa pia imeisha.
na nkao umeisha. Okay, toka ulivyopataga, toka baiskeli ilivyoharibikaga kwa kwaya auendi.
Siendi.
Unajisikiaje kukosa kwenda kwayani?
Anajitikia sina na amani.
Una amani eh?
Hata mkutano sitaimba.
Pole sana.
Nitapoa.
Okay. Labda ungewaambia kitu gani watu ambao wanakutazama kuhusiana na tatizo la baiskeli yako?
Wanisaidie hizi siku mbili, ona waichanda mazoezi kule wanataka icha.
Wakusaidie upate baiskeli.
Kwa haraka nipate kuimba kumkutano.
Okay, hivi kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho unakipendaga sana?
Mimi kuimba mimi naimbaga sana. Jana tikaga hivi kukanisa tikaga hivi.
Lakini nikikwambiaga uniimbie hapa, mbona wako unakataa? Tatizo linakuwa ni nini sasa?
Nakwaga natika hivi ukinipeleka studio naimbaga sawa tu.
Studio unaimba kabisa. Kwa hivi una uwezo wa kuandaa nyimbo yako wewe peke yako bila kusaidiwa na mtu?
Bila woga. Na nawandaa.
Na unaweza ukauandaa ukaenda studio ukaimba
Mnanipeleka na uimba bila woga.
kweli? Okay. Tungetaka tuone tupime kidogo tuone uwezo wako. Utuimbie tu hata kadogo tu ili tusikie, tuwe tuna uhakika. Je, mtu ambaye tunampeleka studio anajua au vipi?
Na njaa pia na magonjwa nayo.
Unazingishia nani dada Cecile?
Ndachana kusongea ugali.
Ah, ugali hakuna mboga.
Ah, wewe imba tu kwanza.
Niimbe.
Tunataka tupeleke mtu studio ambaye tuna uhakika kweli huyu mtu anajua kuimba. Sasa wewe usipojaribu tutakuwa tuna uhakika sasa hapo tunampeleka mtu ambaye msanii, yani mwimbaji, yani anatakiwa usiwe na aibu. Unaona?
Sikiage aibu bila naimba tu.
Sawa, jaribu kidogo hata kawimbo tu kasifa na maabudu inakuwa ni vizuri.
Oh Yahweh, oh Yahweh kumama. Oh Yahweh, oh Yahweh kumama lelo.
Ulivyokuwa mjanja afu umekata kwenye sekunde 5 eti. Wow, dada Cecilia, tofauti na kuimba ni kitu gani kingine ambacho wewe unapendelea sana?
Hiyo hiyo kinga hiyo.
Kweli?
Eh.
Okay. Kwa vitu vya
Na kiti cha kuikalia. Itaanza kunichumbua. Sio kitu cha komante, napenda vile viti vya lala.
Cecilia anakwambia tena anahitaji apate sofa. Si sofa hiyo?
Eh.
Ndo nahitaji kabisa.
Eh.
Okay. Sawa, kwa vyakula ni chakula gani ambacho unapendaga kukula sana?
Sikulagi wala lakini mniachie hela ninunue vyangu.
Haukulagi wali.
Eh.
Kwa nini?
Ah, sipendagi wali.
Soma inakusumbua.
Sijui kama ni nini hiyo hiyo hivyo.
Okay bana, nisikuchoshe sana na niseme tu kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na shukrani za dhati kwa timu nzima ya Sadi TV. Kama nilivyosema, nimekuja na timu yangu, jumla ni watu watano, nikianza na mimi Msela Kipensi, pia kuko Director Maston, yupo Mr. Skiza Bonga ambaye ni Chocho Brown, pia yupo Clever OG Mr. Photograph, pia yupo Mrumi wa Kaskazini au mwite Director M. Hapa nimekuja kuwasilisha msaada kwa kaka yangu David Faizi ambaye aliguswa na kuamua kufanya jambo la busara afu jambo la heri kama na hili kwa familia ya dada Cecile ambaye anaishi na bibi yetu ambaye amekuwa ni mzee sana, msaada wa kutosha sana. Cause popote ulipo bana, ni kusitu Mungu atakapokugusa na wewe ufanye jambo na hili, jaribu kututafuta. Sadi TV tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana, tunafikisha mzigo wako kama ulivyoutuma. Naamini kwa watu ambao wamewahi kufanya kazi na sisi ndo wana sifa zetu na wanajua sifa zetu, na hatutaishia hapa. Na wewe ukijisikia kusaidia pia saidia, utaona kitu kama na hiki. Tukutane siku nyingine. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.